Hapa nilipo ni kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, ambapo leo tunawapokea Power Dynamos ambao watakipiga dhidi ya mnyama kunako Simba Day, mchezo ambao unapigwa tarehe 6 mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Ni moja ya burudani ambazo zitapatikana kunako Simba Day kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na leo wanatua ni Ijumaa na kesho Jumamosi kufanya mazoezi ya mwisho na mchezo husika kupigwa Jumapili. Tuko hapa kwenye uwanja wa ndege kufahamu namna ambavyo wao wameupokea mchezo huo na kuwasili kwao. Ni kikosi kimetimia kwa idadi gani ya wachezaji na tutakwenda kupata mchezo wa namna gani, tukiwasikiliza wao wenyewe Power Dynamos. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Picha na kupa Justin Kasimba. Tuko uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, tunawapokea Power Dynamos kutoka Zambia. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia msimu uliopita na watacheza Champions League msimu huu kuanzia hatua ya kwanza na hatua ya pili. Kama watafanikiwa kushinda, wanakwenda kukutana na Simba kwenye mchezo wa hatua ya pili kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunawasubiri hapa wakiwasili, utaona namna ambavyo wanatoka na kikosi kizima kilivyo na idadi ya wachezaji na kupata maoni ya baadhi ya wachezaji waliokuwa kwenye kikosi hicho pamoja na benchi la ufundi. Kana mimi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Diego, karibu sana. Sasa mpaka pale hili ambalo tunakuwasilishia hapa la kwenda kutamatika. Karibu. Naam, mwanamichezo, hapa ni kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na unawaona hapo ni Power Dynamos ambao wametua kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kirafiki kunako Simba Day dhidi ya Simba Sports Club. Hawa ndio wageni waalikwa wa Simba na tayari wamekwisha kutua kwenye ardhi ya Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kuja kukipiga dhidi ya mnyama mkali Simba Sports. Na hawa ndio mabingwa wa ligi kuu ya Zambia msimu uliopita na tayari wameshakwisha kuwasili Tanzania kwa ajili ya mchezo wa Simba Day. Hawa hapa Power Dynamos wamefika Tanzania.
How do you know Simba?
Simba.
Yes.
No, it's a good team. Yeah, we are just playing in them friendly, just prepare our season.
Yeah.
Yeah.
What's it take to play with them?
Yeah, it is a good experience as well as footballers. So we are looking forward to it.
Is it going to add anything for your competition CAF Champions League?
Yeah, it is going to add something because we are preparing for CAF, so it's a good thing. Yeah, so we are looking forward to it. It's good. It's a good boost for our next game. Yeah.
Do you have any pressure for this match?
No. We are just here for, it's a friendly. Yeah, we are just here to have fun.
Okay.
Yeah.
Good?
Yeah, good, good.
How was the flight?
No, it was, I think it was okay. It was okay. It wasn't a long flight.
What's your preparation toward this very tough match against Simba on Sunday?
I think this one will give us good preparation for the game that we are playing against African Stars of Namibia. And this will be our first international friendlies. We've been playing friendlies at home, but this will be our first international friendly.
Having any possibility to play against Simba in CAF Champions League for the second round, does it going to bring you a tough tension toward your friend match on Sunday?
No, I don't think so, because we are focusing on the game against the African Stars of Namibia and the game against Simba, who have a different test, so we don't have any pressure.
Manager, how do you feel to be the part of entertainment in Simba Day?
I think it's always interesting. I was here with Power Dynamos in 2018 on Simba Day, so Obviously this is my second coming.
Yes.
Okay.
Yes.
There is Clatous Chama there, Moses Phiri. In Tanzania we call him General MP. How do you feel to play against them?
No, I think those are boys I know. Clatous Chama was once at Power Dynamos, and obviously is part of the national team. Moses Phiri was at Zanaco. These are boys that I've interacted with at club level, at national team level. So it will be interesting to watch them playing Power Dynamos in a Simba shade, but we are ready.
What kind of result do you see in 90 minutes?
Obviously, I can't predict anything, but for us, I think we are here to prepare for the game against the Namibian team. So whatever result will tell us where we are.
You're going to play against a full house stadium. Is that a new experience from you?
No, it's not a new experience. As you know, back home, Power Dynamos always plays against Nkana in Kitwe, and it's always a full house. It's only that this will be a bigger capacity, but it's something that the players are used to. So it won't change anything.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Kama unavyoona kwa utulivu mtazamaji wa Mpenja TV, hivi ndivyo namna ambavyo Power Dynamos wamewasili na wanapaki mizigo tayari kuanza safari ya kuelekea hotelini na kuanza maandalizi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba ambao utapigwa kunako Simba Day dhidi ya Simba Sports Club. Nikufahamisha tena, hawa ni mabingwa wa msimu uliopita pale Zambia na watashiriki michuano ya Champions League msimu huu mpya, kisha kukutana na Simba kama watafanikiwa kushinda mchezo wa kwanza, na mchezo wao wa hatua ya pili ni dhidi ya mnyama mkali Simba Sports Club.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.